Awe na jezi ya Yanga.
Lazima uwe nayo. Hali baada ya kuzinduliwa hizi jezi hapa, walijaa sana wananchi hapa wakiwa wanataka jezi, si hapa mbele wala si huku nyuma ya jengo hili.
Yeah. Sahi.
Tuambieni kwanza kama viongozi wa Young Africans, mapokeo mlivyoyaona na matarajio vimewiana, lakini pia ile pressure ambayo wananchi waliiweka hapa muda mchache baada ya kutangazwa.
Yeah. Sasa hivi ni saa ngapi sasa?
Saa 4.
Sasa hivi ni saa 4 saa 5 kasoro, si ndio? Nje hapo kuna watu kama 20,000 hivi.
Huku nyuma.
Huku nyuma kwa watu ambao wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha waume zao, wamekuja kutafuta mtoko wa taifa. Maana yake hiyo inakupa picha, mapokeo ni makubwa mno. Kuna mtu nimeongea naye hapa ananiambia ametoka Mlandizi. Ametoka Mlandizi baada ya jezi kuzinduliwa tu wakawasha bodaboda wakawa wanakuja. Maana yake ni kitu kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa na hamu kubwa sana ya kuiona jezi ya Young Africans inafananaje, inawavutia vipi. Kwa hiyo baada ya kuzindua tu jezi ya kwanza ya kijani, jezi ya pili ya njano, jezi ya tatu ile nyeusi, basi umati ukafurika makao makuu, na mwenyewe ni mashuhuda, watu walikuwa wanaimba hapa tunataka jezi. Maana yake kila mtu anataka akiamka kesho kama anakwenda nyumba za ibada aende amepiga jezi yake ya Young Africans, hata akitoa sadaka anatoa sadaka akiwa amefurahi. Kwa hiyo watu wengi walitaka kuamka na jezi kesho kwa wamependeza. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki, wanachama wa Yanga wote ambao licha ya kuwa ni usiku sasa hivi wamekuja hapa. Na mwaka huu nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Umeelewa eh? Tumefanya vitu vya standard vya kidunia. Yanga ilishavuka level za kuzindua jezi kama unazindua vijora hivi. Umeelewa eh? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijora, tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm afu na collect.
Cool.
Calm, collect.
Come.
Yaani ndio wazungu wanazingatia. Tumezindua leo kwa njia ya digital. Watu wengi wakiwa wanakuepushana, tupiga kwa digital. Tukapiga interview moja kali pale Azam TV imeruka. Tukaachia video ya Koma Sava. Angalia program zilivyokwenda, nchi yote imetetemeka. Sasa hizo ni akili kubwa kaka. Watu wakitarajia tutatokea huku, sisi tunaibukia huku. Tukia huku tunaibukia huku. Yes. Leo sisi ni kusema hatufanani. Yaani sisi tulipo na wao tu wengine ni tofauti. Sisi hatufanani na wao. Sisi tuna daraja yetu tumeitengeneza la ubora. Mmeshuhudia sasa hivi Afrika yote, mitandao yote, discussion ni jezi ya Young Africa. Hamjaona? Ngoja niwaonyeshe.
Tuliishia tu kwenye mjadala wa discussion ya Sanda.
Cha na vitu vya ovyo hivyo kaka.
Ndio ulikuwa mjadala mkubwa tangu jana.
Unazungumzia jezi, unazungumzia sanda. Umeona hapa? Yanga have hit below the belt with their away kit. They printed their
Their 5-1 victory over Simba on the kit
victory over on the kit. Could be the biggest rival in Africa at the moment.
is probably
Angalia hawa ni wa South Africa. Eh? Haya. Wa South Africa. Huyu Collins Okinyo anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo. Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi Caf. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka Caf wenyewe wameshtuka. Yaani hawa watu wapo level nyingine kweli kweli. Yaani wapo level ya juu mno. Standard ya kimataifa kumetulia. Ni jezi kishakuwa kali. Jezi kishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi kishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua. Sikiliza, Kenya hiyo. Tutoke Kenya. Yanga never miss. Umeelewa Yanga?
Never miss.
Yanga hawakosei. Shekhe, hawa ni wazungu. Je, msifikiri hii message imetoka wapi? Ni Mwanalumango. Hawa ni wazungu shehe. Wanasema Yanga never miss. Hatujawahi kukosea kwenye jezi. Huyu kaamua kusifia jezi ya tatu. Huyu mzungu mwingine. Jezi ya tatu yeye ndo kaamua kusema nayo. Maana jezi ya tatu ukiitazama, Shekhe njoo. Maalim.
Mzee wa Maokoto.
Mzee Maokoto yuko wapi? Maalim samahani bwana. Nataka nikuonyeshe hii jezi ya tatu hii, uiangalie vizuri. Hii jezi unajua kwa wana Yanga walioishi zamani kuna vitu vimekumbushwa humu. Cutting zake, style zake. Njoo mahali. Bana, nataka niwaonyeshe watu hii jezi ambayo wazungu, huyu mzungu mmoja ameisifia jezi hii tu.
Okay.
Angalia cutting yake, style yake. Kwema, mambo anasemaje?
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa. Vipi wewe?
Ulisema tuzingatie close up.
Zingatia close up na mic zishuke kidogo chini.
Kiganja kionekane. Maana zikija juu hivi, kiganja na kiziba, weka chini. Kiganja kionekane.
Sababu ya kuamua kutoka usiku huu na jezi ya njano na kuacha nyeusi na kijani ambayo haijakolea sana ni ipi?
Jezi zote ninazo. Zote ninazo, na kwa sababu kuna tukio moja nilikuwa nimealikwa pale Serena niende, na lile tukio bahati nzuri na mwenzangu pia alikuwa amealikwa, kwa hiyo nikasema niende na ujumbe huu. Maana huu ni kama ujumbe.
Okay.
Jezi ya njano ipo kama ujumbe. Kwa hiyo ukiivaa hii ni ujumbe unaopeleka. Kwa hiyo nikaivaa, nikakutana na ndugu yangu pale, hata tujasalimiana, akawa ameshanielewa.
Okay. Sasa vile kufanya hivi napunguza.
Kwa sababu ujue kutoka Novemba ile tulikuwa tunafanya tu hivi tukitembea. Sasa hivi mkono hata ukiwa chini ujumbe unafika.
Kama sio kwa namba, kwa kiganja.
Yaani utachagua wewe hapa uumie na namba au uumie na kiganja. Uamuzi ni wa kwako. Ila sisi lengo letu ni kuendeleza, wanasema ile idara ya ukeraji itakuwa iendelee.
Kuna mmoja alikuwa anafanya kama jokes hivi, anasema kwenye design ya hiki kiganja, kama Sheria Ngowi alikuwa amefikiria 50%, basi 50 iliyobaki mwenyekiti wa wasemaji alichangia, kwa sababu ni si design, ni kuwakera baadhi ya watu.
Hii kiukweli jezi hii ya ugenini, hii jezi ya njano kiukweli nimeshiriki.
Kumbe hajakosea.
Hii nimetoa maoni yangu. Nimeweka maoni yangu. Naambia Sheria Ngowi, utakapofikiria kutoa jezi mpya za msimu wa 24-25, tafadhali sana usisahau kero. Akaniambia za namna gani? Nikamwambia usisahau kero. Basi akaniambia nimekuelewa mwenyekiti. Jezi nikienda kuzindua, tafuta jezi moja, ujumbe wako nitaufanyia kazi. Na siku zimefunguliwa nikaona ujumbe huu, nikamwambia Sheria Ngowi wewe peponi. Moja kwa moja, yani hana kona kona, amenyooka Sheria Ngowi. Amefanya kile ambacho mashabiki wa Yanga tunakipenda mara zote. Mimi toka jezi imezinduliwa leo, kitu ambacho Sheria Ngowi ametusaidia leo kiukweli, nimepokea simu na message nyingi sana za maex wangu. Kuna watu tuliachana kwenye harakati za hapa na pale, ila leo Yanga wamenirudishia maex wangu.
Wanasemaje?
Mambo hali nimekumisi, kumbe mtu ametaka jezi. Sasa mimi naishi mbele ya muda.
Ndio.
Akisema mambo naambia andae 45.
Hapa ya bure hapa.
Sio wanunulie.
Hamna, sasa tushaachana. Ukiniambia tu mambo, mbona andae 45, njoo makao makuu unapata jezi. Hii jezi kwa imenirudishia watu wangu wengi sana ambao nilipotezana nao, maex wangu. In short wamerudi, wamenitafuta, tumesalimiana na nimewaambia bei 45,000. Kama uliniacha sasa hivi ukirudi na hela yako. Usirudi na maneno, utarudi na hela yako. Kwa ni jezi ambazo kiukweli tulikuwa tunawaambia kila mwaka. Sisi level tuliofika sasa hivi sio level ya kutoa jezi ya mpira, ni level ya kupendezesha nchi. Yaani ndio kitu ambacho Sheria Ngowi yuko nacho na GSM wanakizingatia. Sio tena Yanga wapendeze, ni nchi ipendeze. Na mimi nikatoa mapendekezo mchana, kama itawapendeza serikali yetu itawapendeza, basi jezi ya Yanga ifanywe kama vitambulisho vya NIDA. Yaani kama lazima kuwa na ID ya taifa, lazima uwe na jezi ya Yanga ili ujulikane wewe ni mwananchi na huna kona kona. Kwa sababu ukiwa unavaa jezi ya Yanga automatic unakuwa mwananchi na unaonekana mwananchi timamu ambaye huna purukushani yoyote na serikali, wewe ni mwananchi unayefuata maadili. Ukivaa vitu vingine ndio unapata shida, lakini hii ukiivaa inakutambulisha vizuri kwamba wewe ni mtu muungwana. Kwa hiyo nikaa naiomba serikali na kuishauri, ikiwapendeza basi jezi ya Yanga waifanye kama kitambulisho cha NIDA, iwe ni utambulisho rasmi wa Mtanzania kwamba lazima awe na jezi ya Yanga.
Lazima uwe nayo. Hali baada ya kuzinduliwa hizi jezi hapa, walijaa sana wananchi hapa wakiwa wanataka jezi, si hapa mbele wala si huku nyuma ya jengo hili.
Yeah. Sahihi.
Tuambieni kwanza kama viongozi wa Young Africans, mapokeo mlivyoyaona na matarajio vimewiana, lakini pia ile pressure ambayo wananchi waliiweka hapa muda mchache baada ya kutangazwa.
Yeah. Sasa hivi ni saa ngapi sasa?
Saa 4.
Sasa hivi ni saa 4 saa 5 kasoro, si ndio? Nje hapo kuna watu kama 20,000 hivi.
Huku nyuma.
Huku nyuma kwa watu ambao wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha waume zao, wamekuja kutafuta mtoko wa taifa. Maana yake hiyo inakupa picha, mapokeo ni makubwa mno. Kuna mtu nimeongea naye hapa ananiambia ametoka Mlandizi. Ametoka Mlandizi baada ya jezi kuzinduliwa tu wakawasha bodaboda wakawa wanakuja. Maana yake ni kitu kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa na hamu kubwa sana ya kuiona jezi ya Young Africans inafananaje, inawavutia vipi. Kwa hiyo baada ya kuzindua tu jezi ya kwanza ya kijani, jezi ya pili ya njano, jezi ya tatu ile nyeusi, Basi umati ukafurika makao makuu, na mwenyewe ni mashuhuda, watu walikuwa wanaimba hapa tunataka jezi. Maana yake kila mtu anataka akiamka kesho kama anakwenda nyumba za ibada aende amepiga jezi yake Young Africans, hata akitoa sadaka anatoa sadaka akiwa amefurahi. Kwa hiyo watu wengi walitaka kuamka na jezi kesho wakiwa wamependeza. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wanachama wa Yanga wote ambao licha ya kuwa ni usiku sasa hivi wamekuja hapa. Na mwaka huu nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Umeelewa eh? Tumefanya vitu vya standard vya kidunia. Yanga ilishavuka level za kuzindua jezi kama unazindua vijora hivi. Umeelewa eh? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijora, tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm afu na collect.
Cool.
Calm, collected.
Come.
Yaani ndio wazungu wanazingatia. Tumezindua leo kwa njia ya digital. Watu wengi wakiwa wanakuepusha piga kwa digital. Tukapiga interview moja kali pale Azam TV imeruka. Tukaachia video ya Koma Sava. Angalia program zilivyokwenda, nchi yote imetetemeka. Sasa hizo ni akili kubwa kaka. Watu wakitarajia tutatokea huku, sisi tunaibukia huku. Tokea huku tunaibukia huku. Yes. Leo sisi ni kusema hatufanani. Yaani sisi tulipo na wao tu wengine ni tofauti. Sisi hatufanani na wao. Sisi tuna daraja yetu tumeitengeneza la ubora. Mmeshuhudia sasa hivi Afrika yote, mitandao yote, discussion ni jezi ya Young Africa. Hamjaona? Ngoja niwaonyeshe.
Tuliishia tu kwenye mjadala wa discussion ya Sanda.
Cha na vitu vya ovyo hivyo kaka.
Ndio ulikuwa mjadala mkubwa tangu jana.
Unazungumzia jezi, unazungumzia sanda. Umeona hapa? Yanga have hit below the belt with their away kit. They printed their
Their 5-1 victory over Simba on the kit
victory over on the kit. Could be the biggest rival in Africa at the moment.
is probably
Angalia hawa ni wa South Africa. Eh? Haya. Wa South Africa. Huyu Collins Okinyo anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo. Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi Caf. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka Caf wenyewe wameshtuka. Yaani hawa watu wapo level nyingine kweli kweli. Yaani wapo level ya juu mno. Standard ya kimataifa kumetulia. Jezi kishakuwa kali. Jezi kishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi kishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua.
Ali.
Sikiliza, Kenya hiyo. Tutoke Kenya.